Mtazamaji, hii ndio ile taswira ambayo huwezi kuonyeshwa na televisheni kwa sababu utawala wake Rais William Samoei Ruto wataenda kusema kwamba televisheni zinataka kumharibia jina. Hii ndio taswira ya moja kwa moja kutoka upande wa Embu Moi Stadium, ambapo siku ya leo kunayo siku ya Madaraka Day kuweza kusherehekea siku ambayo Kenya iliweza kujipatia uhuru. Mtazamaji, watu wachache zaidi wameweza kujitokeza. Ukiweza kuangalia hizo ni viti ambavyo viko empty, ni kana kwamba hustlers wameweza kuchoka, wale ambao waliweza kumpigia kura wameweza kuchoka, kwa sababu naelewa kwamba maeneo ya Embu ni mojawapo ya kaunti ambazo zipo ndani ya Mlima Kenya, ambao kipindi kilichopita walikuwa wanaimba kwamba hawapangwingwi, kipindi ambapo Uhuru alijaribu kueleza kwamba Ruto ni mimi namjua kabisa, ilikuwa ni vizuri kwanza mumuweke kando aweze kujifunza jinsi ya kuwa kiongozi, alafu baadaye mtakuja kumchagua, bado yeye ni kijana. Lakini watu wakasema kwamba tupangwingwi, maliza uende nyumbani. Sasa hivi maisha inatulemea kila mmoja, iwe ulimpigia baba kama mimi, iwe ulimpigia Ruto, maisha inatulemea. Hivyo basi, ikiwepo ni mojawapo ya kaunti ambazo ziko ndani ya Mlima Kenya, cha kushangaza hata kama waliweza kumpigia kura, hustlers wa Mlima Kenya wameweza kuchoka, hawajaweza kujitokeza kuweza kumkaribisha Ruto, hawajaweza kujitokeza kuweza kusherehekea siku ya Madaraka Day ambayo inasherehekewa ama tunatimiza miaka 60 tangia Kenya ilipoweza kujipatia uhuru kutoka kwa mkoloni. Unajua hii inaweza kutokana kwamba ni hali ya maisha ambayo imeweza kukaa ngumu hapa nchini. Unga ambao tumeweza kudanganya kwamba utaweza kupungua bado tumeweza kufichwa kwamba ajira itaweza kupatikana, haijaonekana. Tumeweza kudanganywa kwamba ile tax ya housing sio tax wala ni levy, lakini hayo yote tisa Wakenya wameweza kumuonyesha leo.